Bila shaka ni miaka 3 sasa tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu yake ya uongozi, na alipochukua hatamu hiyo ahadi nyingi zilitolewa kwa Wakenya. Hii leo tukiangazia sekta ya afya. Je, sekta hiyo muhimu imeimarishwa hapa katika kaunti ya Busia ama kuna changamoto zinazoshuhudiwa hapa? Najiunga tu na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia ili watupe maoni yao kuhusiana na swala hili. Miaka 3 tangu Rais Ruto aingie katika uongozi, afya, unaona afya imeimarika ama unaona changamoto zipi katika sekta ya afya?
Upande wa matibabu hapa Busia sijaona mabadiliko. Haswa hii district hospital yetu ambayo ni referral hospital haina vitu vingi. Unaweza kuwa na mgonjwa labda ni ajali, umefika unaambiwa utoke uende ufanye scanning, uende ufanye x-ray nje, kitambo uende ung'ang'ane uhangaike utoke urudi, umepoteza mgonjwa. Mimi nilikuwa na hiyo shida, mtoto wangu alipata ajali tukakosa kila kitu hapa, tukatubidi tufike Bungoma, kufika nikampoteza mtoto wangu hivyo tu.
Kwa kusema ukweli, mambo ya afya, Bwana Rais aangalie mahali pale vizuri sana, sababu afya imesoroteka kabisa kabisa, si Busia, si Kisumu, yani ni Kenya mzima mambo ya afya imeharibika. Waangalie hiyo sekta kabisa, waavoid sana migomo ya madaktari, manasi kwa hospitali, wahudumie Wakenya. Hawa hawa Wakenya ndio rais bado anawahitaji 2027. Huyo waziri wa afya awache kwenda tu kwa masipitali ati hii nimefunga, ati sijui hii iko namna gani. Waangalie tafadhali, haswa huku mashinani watu wanaumia.
Tangu Ruto achukue mamlaka mpaka saa hii, hiyo idara ijaenda mzuri kwa sababu imezorota sana. Hapa Busia watu wanakufa kwa hospitali, hakuna madawa, mpaka watu wakatoroka wanaenda kwa private hospital kutafuta matibabu na whatever. Sasa tunaomba serikali, tunaomba Ruto wenyewe atuletee mradi, atuletee dawa ili hospitali iende mzuri. Hata mchari si mzuri, hata venye sekta yani health hospitali naye si mzuri. Sasa tuna
President wetu kwa hiyo wakati amekaa kwa kiketi hii, mimi sioni mazuri. Kwa hospitali ukienda dawa hakuna. Juzi manasa wamegoma, wagonjwa wakaumia. Kama huna pesa utakufa. Hatuoni mambo mazuri kwake kwa president wetu. Tafadhali abadilishe kwa masiku ndio zinakaribia zingine anataka kura.
Afya yetu kwa afya Busia ni mbaya. Kuja hapa soko posta, uchafu imejaa pale. Hospitali hakuna madawa. Juzi manasi waligoma, wagonjwa wakajaa hapo, wengine wenye walikuwa na pesa walienda, wenye hawakuwa na pesa walibaki. Sasa tunashindwa sisi, tunatoka wapi, tunaenda wapi? Dawa nikienda hospitali kama sina SHA, mimi siwezi. Kama una SHA hauwezi tibiwa. Na kama mimi mama mboga, labda niende nilimie mtu anipe shilingi 200, niende mtu maji anipe 100. Niko na watoto, nitajua kulisha watoto,
Kulipa SHA.
nitajua kulipa SHA. Tafadhali President wangu Ruto Samoei, saidia.
President.
Mwanahamisi, hizo tu ni baadhi ya hisia kutoka kwa wakazi hapa katika kaunti ya Busia, wengi wao wakisisitiza kwamba sekta ya afya ingali na changamoto nyingi, wakimtaka Rais William Ruto kuzingatia sekta hiyo kwa kina. Kutoka kaunti hii sina la ziada, na rejesha kwenyu studio. Jina langu ni Jane Cherotich.
Shukran sana na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Taita Taveta ambapo hivi leo tunapoangazia sekta ya afya miaka 3 tangu Rais William Ruto kuweza kuchukua hatamu ya uongozi, ikikumbukwa kwamba sekta ya afya imekabiliwa na changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa ni bima mpya ya matibabu nchini SHA, sawa na migomo ya mara kwa mara ambayo inakumba wafanyikazi katika sekta hii. Na nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Ningependa kusema mfumo wa SHA uko na improvement kidogo ikilinganishwa na NHIF. Kisa na maana, tumeona watu wengi sana wamekuwa rolled out ama wamekuwa wamehesabika katika huu mfumo wa SHA. Ile tu ambayo tungependa kuomba serikali ni kuhakikisha kwamba hii mfumo wa SHA kila mtu akienda hospitali anapata matibabu ya kutosha ama anapata matibabu kulingana na hitaji lake. Kwa sababu mfumo ambao ulikuwa umepita wa NHIF ndio ulikuwa umekumbwa sana sana na masuala ya ufisadi. Lakini mfumo huu wa SHA bado ni mchanga sana. Kile ambacho ningeweza kuhimiza ama ningeweza kuuliza wananchi ni tuweze kukumbatia, tuweze kusupport.
Na upande wa sekta ya afya si nzuri, huwezi linganisha na Ya NHIF. Wakati wa NHIF ilikuwa nzuri kwa sababu kama mimi nilikuwa na watoto wawili na wife na tulikuwa tunatibiwa hata outpatient na tunapewa mpaka madawa. Saa hii hata ulipe mwaka mzima, hata ulipe 10,000 hauwezi tibiwa hata ukienda unless uwe na utibiwe inpatient. Kwa hivyo sekta ya afya si nzuri kabisa, watu wanateseka sana.
Imekuwa na changamoto kabisa. Ndio hiyo mfumo wa rais imekuwa iko sawa, but sasa kuimplement nimekuwa na changamoto. Sasa hiyo unaweza lipa kama 6000 in a year, ukifika hospitali unakosa dawa, unakosa matibabu, tena unalipa cash we mwenyewe na ushalipa ile ya SHA ya 6000 ama hiyo venye umewekewa.
Upande wa sekta ya afya sio mzuri sana, kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya hawana kipato, hawana kazi, lakini utapata nyanya mkongwe kabisa anaambiwa kwa mwezi atoe shilingi 500, mwisho wa mwaka atoe kama shilingi 5,000 na hana kazi. Unategemea yule nyanya mkongwe atatoa wapi zile pesa? Kwa hivyo tujaribu kuangalia pia upande huo. Kama mimi kijana natafuta pesa, nitapata kweli 500 kwa mwezi, 5,000 nitapata kwa mwaka. Lakini je, wale ambao hawana kazi kabisa? Na ni wengi ambao Kenya hawana kazi kabisa. Hebu rais wetu tafadhali angalia hili swala.
Ndizo kauli za wakazi wa kaunti hii hapa wakisema kwamba sekta ya afya inakabiliwa na changamoto sihaba, mojawapo ikiwa ni bima ya matibabu, wakisema wengi hawawezi lipia gharama za matibabu katika hospitali za umma. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, asante sana wanahabari wetu hawa wakituletea hali ilivyo, yani taswira kamili ya mambo yalivyo katika kaunti. Ndio maana sasa tunataka tulizungumzie hili swala la pesa hizi ambazo zinatolewa katika serikali kuu zikipelekwa moja kwa moja katika kaunti kuhakikisha kwamba angalau mpango wa rais wa kufanikisha huduma za afya kwa wote unafanikishwa. Lakini kumekuwa na migogoro mingi hapa na hapa, madaktari, wahudumu wa afya wakilalama kwamba kaunti haifikishi pesa vile inavyostahili. Pengine Bwana Osoro, kizungumkuti kiko wapi? Maanake upande wenu mnasema kwamba pesa mnatoa, lakini pesa mbona hazifiki katika hospitali vile ambavyo inatarajiwa?
Asanti sana. Kitu ningelipenda kuelezea Wakenya ya kwamba afya ni devolved na function ya health iko katika jimbo gatuzi. Mwenye hospitali hizi ni county. Serikali kuu imeweka mikakati kambambe, manake katika zile miswada 4 ambazo ilipitisha mwaka 2023 kwa ajili ya kuweka muundo msingi wa afya kwa wote, ya kwanza ilikuwa hii ya primary healthcare, ikakuwa SHIF, tatu ilikuwa Digital Health Act, na mwisho ambao si kusema juu yake ni Facility Improvement Fund. Kidogo wacha ni dokezea ama nielezee wa Kenya hii FIF ni nini. Hii ni sheria ambayo ilipitishwa kwa ajili ya kusaidia zile hospitali za kaunti kuweza kuretain ama kupata zile pesa ambazo NHIF, yani SHA ina reimburse katika hospitali. Ninajua safari ya kilomita 10,000 inaanza na hatua moja. Na kumbuka hizi sheria zilianza kuzingatiwa mwaka uliopita. Kuna zile kaunti ambazo zimeweza kufanya vyema katika hii maneno ya FIF. Wacha nitaje kaunti moja ambayo imeweza kufanya vyema zaidi ni kaunti ya Nakuru, ambayo iliweka accounts za hizo pesa kwenda to the specific facilities. Na ndiposa mkasikia pesa za kaunti ya Nakuru zilienda juu sana. Vile vile kaunti ya Mombasa. Lakini baada ya kusema hivyo, kaunti zingine pia zinafanya mipango ya kuweza kuimplement EFIF. Na ndiposa karibuni baada ya full implementation ya FIF, jinsi mwenzangu amesema hapa, zahanati in level 2, level 3 zitaweza kupata hela zao. Na nikisema hivyo, hata hivi sasa kuna zahanati ambazo tunalipa directly. Na ukiangalia katika ile list, na Brian atakwambia kuna zingine wamekuwa kuona kwa hiyo list na zinalipiwa. Kuna kaunti zingine hazijafanya hivyo, lakini sisi kwa upande wetu ya SHA na serikali tunahimiza ya kwamba waweze kuimplement FIF kwa ajili ya kujenga afya mashinani.
Kabla nitoka hapo, kuna swali imeulizwa hapa kuhusu malipo na nimeona ni vyema nijibu. Wenzetu kutoka Busia na Kisii nimeona wamesema ya kwamba saa zingine wanapofanyiwa ile utafiti ya malipo ama proxy means testing, saa zingine wanakuta hawana uwezo wa kulipa. Na kitu ningependa kuelezea Wakenya, serikali imeweka mipango kambambe. Mnakumbuka namo tarehe mosi mwaka huu, mwezi wa 6 tulipokuwa tunasherehekea
Madaraka Day.
Madaraka Day kule kaunti ya Homa Bay, Mheshimiwa Rais alizindua ile mpango ambayo inaitwa SHA Lipa Polepole, ama kwa lugha ya mtaani wanaita SHA Lipa Mosmos. Huu ni mpango ambao kwa wale non-salaried ama wale wamejiajiri wanaweza pata pesa ya kuwalipia ada za mwaka mzima, alafu watalipa polepole kulingana na mapato yao. Ningelipenda kuambia wananchi, manake nilisema hapo awali Wakenya wanapotea, manake maandiko inasema watu wengi wanapotea kwa ajili ya kutojua.
Kutojua ndo hawa wengine pia huwa wanasema mi nataka kujua hii SHA ni nini haswa, kwa sababu nimejisajili mimi na mzee pekee, naitishwa 7800 na sina kazi na sijaweka mtoto, alafu hapo bado ukienda kurejista unaambiwa system iko chini, sijui itakuwa juu siku gani.
Na labda niongezee tu aweze kujibu pamoja.
Asanti sana kwa hilo swali.
Wakati unafanya hii means testing, mimi niko na ng'ombe nauza maziwa. Hii 2.75 unaangalia mapato yote ya maziwa ama unaangalia profit ile ukitoa feeds na zile vitu zingine ndio unachukua 2.75?
Anaangalia ng'ombe ni wangapi?
Nikiongezea hayo Mwanahamisi, Bwana Osoro, nadhani kwamba hii SHA mna sign contract na facility zile napatiana services kwa wananchi wagonjwa. Sasa kama facility ime sign contract na imeweka hata akaunti yake pale, ni aje zile pesa za hiyo hospitali zinaishia kwa akaunti nyingine? Kwa mfano kule Kisii, wewe unajua wakati ulikuwa na NHIF, NHIF ilikuwa inaenda kwa facility direct, na zile facility ilikuwa inafanya kazi vizuri mpaka Kisii ilikuwa ndio gumzo mtaani kwa kila Kenya mzima, kwa sababu facility ilikuwa inafanya vizuri kabisa. Lakini sasa wakakuja wakatengeneza kitu inaitwa County Health Services Fund. Zile level 2 mpaka level 4 pesa yote inaingia kwa account moja. Sasa swala ni kwa nini mimi na wewe tu sign contract lakini ulipe third party?
Mtu mwingine.
Asanti sana. Nitaanza na swali ya Peterson kuhusu proxy means testing. Na Madi, utanikubali kidogo niweze kufafanua hii means testing, manake naona imeuliziwa sana.
Ya, imezua utata, watu wengi hawaielewi.
Kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Bunge, kipenge namba 27 inasema kwa wale ambao wamejiajiri non-salaried watafanyiwa utafiti kuangalia ile ada watalipa kwa mwezi kupitia mfumo wa proxy means testing. Vilevile ukiangalia regulation section 18 inasema ya kwamba hawa non-salaried households baada ya kufanyiwa utafiti wa mapato watalipa annual premiums, na tunaposema annual tunasema miezi 12, na ile minimum amount after means testing ni shilingi 300. Na ndipo nikawaambia Wakenya tumeweka mpango kambambe, serikali imewapa reprieve, fallback position. Kama utaweza kulipa hiyo hela uweze kupata huu mpango payment plan ya SHA Lipa Polepole, ikulipie upfront kwa kudial star 147# na usubscribe na uweze kupata hiyo ada. Lakini nirudi ile swali ambayo nilitaka kufafanua zaidi kuhusu means testing. Mbona serikali kuu na SHA iliweza kuleta mfumo wa means testing? Tuangalie tulipotoka. Katika mfumo wa SHA, wale watu walalahoi walikuwa wanalipa flat rate ya shilingi 500. Na ukiangalia wale wameajiriwa malipo ilikuwa between 160 ikakuwa capped kwa shilingi 1700. Ikaonekana kana kuwa wale watu walalahoi ndio wana subsidize matajiri. Manake ukiangalia huyu amelipa 160 ni bawabu anakula shilingi 5,000. Ukifanya ile percentage analipa 3% of his contribution. Huyu tajiri ambaye Vijana wanaita bazua, anakula milioni 1, analipa 0.00025% of his contribution. Maandiko inasema watu wote ni sawa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu.
Lakini Mwanahamisi,
Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Hapana, hapana, hapana.
Wacha nimalize Mwanamisi.
Hapana.
Wakenya wenyewe wakasema contributions zikuwe standardized.
Malizia, niko na swali.
Ndipo kila mtu alipe kulingana na mapato yake. Tajiri alipe 2.75 ya mapato yake. Aliye chini, mlalahoi, alipe 2.75%. Kama hajiwezi, serikali kuu iweze kusubsidize na imlipie. Pili,
Mwanahamisi, hapo tu kwa asilimia kabla
Hapana, hapana,
Niko na swali pia.
asonge. Nikubalie tu dakika.
Ngoja kidogo, nataka kuna swali nataka Halima atujibu tu yeye mwenyewe. Maybe katika kujibu tutakuwa pia tumepata swali ambalo litakuwa nakwenda.
Kabla nijibu nitauliza swali langu nilisipotee.
Muulize.
Ametofautisha salaried na non-salaried.
Naam.
Hawa non-salaried utakubaliana na mimi wako kategori tofauti pia. Because kuna yule kabisa umemwita self-employed, amejiajiri.
kweli kabisa.
Kuna wale ambao hata hiyo ajira hawana.
Hawana.
Hiyo ni moja. Ya pili, wafanyikazi wa kaunti wako kiwango mbili. Kuna wale ambao ni wa kaunti na kuna wale ambao seconded from national government. Wale ambao ni seconded wako na ile civil servant scheme. Nimeona hata jana waziri wa public service amesign ule mkataba. Hawa wa county ambao wanakatwa the same amount kama wale seconded, either wamepewa insurance na magavana ambayo hata hiyo ni ya chini pengine kulingana na job group yao, wanaumia kwa sababu wameajiriwa, wanafanya kazi moja, ni wahudumu wa afya wote, lakini ikifika ni matibabu benefit yao ni tofauti. Kuna wale ambao hawa civil servants wataingia Tamata Hospital, Nairobi Hospital watatibiwa. Yule mwingine wa county kama gavana wake hajamchukulia bima ambayo iko sawa, anaumia. Tutafanyaje kusawazisha isiwe wafanyikazi wa afya wanapeana ile huduma lakini wao wenyewe wakihitaji huduma hawajaridhika?
Hawajaridhika.
Unaweza niuliza swali sasa.
Alijibu mwanzo, alafu tuende kwenye mapumziko, nikirudi naja kwako.
Asanti sana. Wahenga wanasema mgalu mnyonge haki yake mpe.
Haki yake mpe.
Kwanza nataka nitofautishe jinsi amesema ni kweli. Kuna watendakazi ambao wametoka serikali kuu wakafanyiwa ile secondment kwa county government. Na nataka mjue hao ni wafanyikazi wa serikali kuu. Na serikali ina jukumu la kuprocure ama kununua bima kwa wafanyikazi wake wote. Pili, kuna watenda kazi wa serikali gatuzi, county. County pia ina jukumu ya kununulia wafanyikazi wake bima, na hiyo saizi imerahisishwa, manake tumetoka ile mfumo, manake serikali kuu baada ya kusikia petition za wananchi, watendakazi wa serikali, iliweza kuzindua Public Officers Medical Fund ambayo inashughulikia civil servants ambao wako kwa comprehensive cover. Tunapoongea hivi sasa niko kuna kaunti ambazo zimekuja kwetu, moja yao ni Vihiga, kuna Nyamira.
Unaweza lazimisha kaunti zote zichukue hiyo?
Na ni nani ana jukumu la kuwalipia Wakenya wa
Ombi letu
Na unajua usawa ni haki, fairness and justice.
kawaida?
Because it is very unfair as a health worker, watu wanatarajia wewe upeane ile service na wewe pia uwe umetosheka.
Na hawiti.
Sasa kama wewe mwenyewe umeumia, utamhudumia yule Mkenya namna gani?
Asante, nimekusikia. Timu yetu inaongea na kaunti tofauti kwa ajili ya kuweza kuwasajili waingie kwa hiyo Public Officers Medical Scheme. Imeanza hivi juzi karibuni, na nina furaha kusema kaunti nyingi sana zimeweza kuexpress interest kuweza kujumuishwa katika hiyo Public Officers Medical Bill.
Zimechukua.
Manake hii bill, hii SHA ukiangalia ndio inatoa bima tosha, na slogan yetu ni bima bora afya nyumbani, na kweli ni bima bora.
Nadhani Osoro, kile anachouliza Halima ni kwamba nyinyi kama serikali kuna vile ambavyo mnaweza kuweka mikakati mkafanya kwamba iwe lazima, isiwe kwamba wengine wanafanya, wengine wanafanya kwa wakati wanaotaka wao wenyewe.
So
Kwa sababu hapa tunakuja tunaangalia ni afya kwa wote. Kama ni afya kwa wote, kwa nini iwe ni baadhi ya kaunti zinafuatilia hilo, kaunti nyingine zinapuuza, na sote tunahudumia Wakenya?
Asanti, ningelisema najua kuna mikakati ya kuongelesha kaunti zote, lakini kwa hivi sasa ni willing buyer, willing seller, lakini kuna hayo mawazo mazuri kuensure that kaunti zote zimeweza kuingia na kufadhili watu wao.
Okay.
So ni hatua inayoendelea.
Sawa sawa, tutakwenda tena kwenye mapumziko. Tukirudi, Brian ana neno hapa ananiambia lazima alitoe kabla. Sawa sawa, mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini tukirejea pia tutakuwa tunaangazia arafa zenu, manake naona hapa pia maswali ni mengi mengi mengi. Na kabla tuondoke pia, Bwana Osoro utatuelezea kuhusiana na hii hazina ya dharura ya magonjwa sugu, manake watu wengi katika kaunti wamekuwa wakitaabika sana. Tukiangalia magonjwa kama vile saratani, watu wanapata gharama ya juu ya bill zao na pia hawajui namna gani ambavyo wanaweza kuzishughulikia. Hayo yote na mengine ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Tutaka tuelewe hii.